Wanangu wa burudani kupitia Bongo 24, wanangu wa Mr Pimbi TV, tunakutana kwa pamoja. Mimi naitwa Mr Mamen. Asante kwa ambao anazidi kusubscribe na like na comment. Ndio hivyo hivyo bwana, ambapo nazidi kukupa exclusive kila kukikucha. Kuna habari ambazo nimeziona wana Mr Pimbi ameziposti, amechukizwa nazo, nikasema nije tuyazungumze kwa nini amechukizwa na haya mambo na nyinyi mpate kuyajua sababu zipi zimefanya Mr Pimbi aweze kufanya hayo mambo. Mimi inakuwaje?
Ah, good good, tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda, unajua familia iko poa, washikaji, kila mtu yuko poa, kwa ni jambo la kheri sana.
Lifestyle iko vizuri kabisa.
Kabisa kabisa, kila kitu kiko poa yani.
Ulivyokuwa Zanzibar nikaa na wasiwasi labda uliruka Forodhani pale.
Ah, hapana, sio mambo yangu hayo. Mr. Pimbi na vitu vyangu, lakini sio hivyo. Mambo ya kurukaruka? Hapana, hapana.
Waachia Zanzibar wenyewe.
Kile ni kipaji, lakini pia lazima umefanya mazoezi. Sio kuruka tu, hata kama unayajua maji. Lakini kitendo cha kuruka pale ni zoezi lingine. Lazima umefanya mazoezi. Ni sawa sawa na mcheza mpira. Sio kila mcheza mpira anaweza kupiga vile vibaskeli. Vinahitaji mazoezi.
Sahihi kabisa. Bana, baada ya Platnumz kuwa anafanya show Dodoma, wakati anawimba wimbo wa Utanipenda ambao tangu Harmonize hajatoka WCB, wa wimbo aliowimba na Harmonize alikuwa kwenye hiyo video. Hata Harmonize nikimpigia ananifokea kama salamu, au sio? Kwenye show aliyoperform, hata Makonde akinipigia anafokea. Ukachukizwa na hilo swala, kwa nini amemtaja? Kwa nini amtaje? Wasafi kwa nini amtaje? Kwa nini umechukizwa na hili jambo Mr. Pimbi?
Nimechukizwa kwa sababu ukiangalia sasa hivi upande wa pili ni kama Harmonize anawauguza homa sana. Na mimi nimekuwa nikisema mara kadhaa kwamba wakati Harmonize hayuko vizuri, Diamond alikuwa anakwepa kuzungumza chochote kuhusu Harmonize kwa sababu alikuwa anakwepa kwa sababu ya kuogopa kumpa booster Harmonize. Sasa why mtu huyu huyu ambaye alikuwa anakwepa kuzungumza kitu chochote kuhusu Harmonize nowadays amekuwa sasa anatuma mpaka watu. Haitoshi kutuma watu, amekuwa mpaka yeye mwenyewe anazungumza masuala ya Harmonize. Umeelewa? Kwa hiyo nikaja kufanya evaluation yangu, nikaja nikagundua calculation kichwani kwangu, busara na hekima na fakti zangu zikaniambia sasa hivi ile Wasafi nzima, ile timu nzima ya Wasafi ile, Diamond, machawa wake, watu wanaomzunguka, mameneja, hata baadhi ya watangazaji hawawezi kwenda mjini bila kumtaja Harmonize. Huo ndio uhalisia. Hawawezi kumtaja kwenda mjini bila kumtaja Harmonize. Na wamegundua ili content zao ziende, basi lazima wadili na Harmonize. Ili Wasafi Festival iende na itembee, basi lazima wamuhusishe Harmonize. Pasipo kumuhusisha Harmonize, ili Wasafi Festival haiwezi kwenda viral na haiwezi kupokelewa kwa shangwe kubwa sana. Na ndio maana unaona kila kukicha wanamchokoza Harmonize. Wanaacha kufanya shughuli zao, wanaacha kuzungumzia project zao, wanazungumzia project za Harmonize. Yaani ujue kuna vitu vya ajabu, kuna vitu ambavyo vinashangaza ambavyo hata wewe mwenyewe kwa akili zako ndogo, hata ukimweka mtoto mdogo hapo ukamwelezea anaelewa. Wewe huwezi kuacha kushughulikia shughuli za mkeo na mtoto wako ukaenda kushughulikia shughuli za mtu baki, haiwezekani. Yaani mtoto wako anasumbuliwa na ada, uhangaike kutafuta hela kwanza ukamlipia mtoto wa jirani, mtoto wako bado ada yake haijakaa sawa. Hapana. Lazima ushughulike na shughuli ambazo zinakuhusu wewe. Kwa nini nimetoa mfano? Nimetoa mfano kwa sababu ukimwangalia Baba Levo ndo chawa wa WCB, ndo chawa wa Diamond. Siku hizi Baba Levo, Mwijaku, Juma Lokole ndo machawa wa Diamond. Siku hizi hawa watu kila wanachokifanya lazima wamguse Harmonize. Yaani kwao content ya Harmonize imekuwa kubwa kuliko content ya bosi wao. Yaani sasa hivi Baba Levo anamuweka sana mdomoni Harmonize kuliko bosi wake. Sasa hivi Juma Lokole anamuweka sana mdomoni Harmonize kuliko Diamond. Ukiwasikiliza kina Ichibaba wanamuweka sana mdomoni Harmonize kuliko Diamond. Sasa unajiuliza kwa nini nyie si mmeajiriwa pale kwa ajili ya kumpigia kelele bosi wenu? Sasa kwa nini msidili na bosi wenu, mnakaa mnamweka mdomoni kijana wa watu? Kwa unakuja mwanzo nilikuwa nakasirika nasema ah, sasa nikaja nikagundua Harmonize sasa hivi amekuwa ni tishio kubwa sana hapa mjini. Harmonize sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anaogopeka sana kwa kiasi kikubwa. Kitu hichi kimewafanya hata wao kuona ili projekti zao ziende lazima wamguse Harmonize. Na ndio maana unaona na kurudisha way back. Wakati Wasafi Festival E 2023 inaanza kwa mara ya kwanza Diamond anaizindua ilikuwa ni Hayati, if I'm not mistaken. Kitu cha kwanza Diamond anamzungumza Harmonize. Tunaenda Mtwara, tunaenda kumzalisha Harmonize mpya, tunduzu bana wewe ulikuwa na Rich Mavoko, ulikuwa na kina Kifesi, ulikuwa na kina Qboy Msafi. Kwa nini usianze kwamba tunaenda kumzalisha Rich Mavoko mpya jamani? Tunaenda kwa kina Qboy Msafi Kigoma, tunaenda kumzalisha Qboy Msafi mpya, tunaenda kwa kina Kifesi sijui anakaa wapi huko Morogoro, sijui Dodoma, tunaenda kumzalisha Kifesi mpya. Why? Why nowadays Harmonize amekuwa kwenye vinywa vyao kuliko kitu chochote? Kwa unakuja kugundua hapa kuna mti, yote ni miti ya miembe. Ule mwembe unazalisha, huu unazalisha, ule hauzalishi, ule hauzalishi. Wewe unaenda kupiga mawe yako, unaenda kupiga kwenye mwembe gani?
Unaozalisha.
Si ili uchume matunda? Sasa mwembe wa Rich Mavoko hauzalishi. Mwembe wa Qboy Msafi hauzalishi maembe. Mwembe wa Kifesi hauzalishi maembe. Wakichungulia hivi wanaona mwembe wa Harmonize. Baba, unaotesha matunda, unashamili, maembe yanashamili, yanaiva. Unafikiri watafanyaje? Wao wakijiangalia mambo yamewadodea, wakijiangalia mambo yao hayaendi. Lazima wapige mawe kwenye mwembe wa Harmonize kwa sababu unazalisha sana maembe na maembe yake ni matamu na yanazalisha kwa wingi, na ule mwembe wa Harmonize ni kama unamwagiliwa kila wakati, mbolea kila wakati. Utapiga, una ujanja, lazima upige. Nataka nikwambie Diamond, nyinyi hamumjui Diamond. Diamond hayuko tayari kumweka mdomoni mwake mtu ambaye sio competitor wake. Yaani mtu ambaye hampi changamoto. Diamond alikuwa hawezi kumweka. Na kuanzia zimetengenezwa bifu nyingi sana za Ommy Dimpoz, sijui Shetta, umeona sijui Nay wa Mitego, na umeona Diamond anajibishana na Mitego. Umeona Diamond alijibishana na Shetta na kuorozesha bifu za Diamond ambazo alipaswa kujibishana nazo. Umeona Diamond alijibishana na Ommy Dimpoz kwa muda mrefu.
Hapana.
Kwa nini? Hapo sasa kwenye question mark, why? Kwa sababu hawa watu hawakuwa content. Hawakuwa watu ambao wanajua akijibizana nao wataenda mjini. Ila alijibizana na Alikiba kwa sababu alijua Alikiba ni kipenzi cha watu. Alikiba alikuwa na uwezo wa kukaa mwaka mzima hatoi wimbo. Diamond atatoa nyimbo kila wiki, kila mwezi na wasanii wake. Alikiba wimbo mmoja mwaka mmoja. Lakini baba akitoa utafikiri ndo anatoa kila siku. Ni balaa. Ndio maana akatengeneza ile competition na Alikiba. Baada ya Alikiba kudrop, na huo ndio uhalisia, akaona sasa hii competition naiweka wapi? Kwa Harmonize. Wakati Harmonize ametoka Wasafi, hawakutengeneza competition na Harmonize kwa sababu nguvu yake ilikuwa ni ndogo na waliamini ni mdogo. Harmonize kutengeneza utawala wake. Baada ya Harmonize kukusanya kijiji chake, wakaona hapa sasa lazima tufanye jambo. Na ndio maana nakutajia watu ambao waliajiliwa kwa ajili ya kumwataki na kumshambulia Harmonize. Nakutajia mimi Mr. Pimbi sina uoga. Kwenye ukweli nazungumza ukweli na nyoka sipindi.
Kusikiliza.
Nakutajia watu ambao waliajiliwa kwa ajili ya kumshambulia Harmonize. Na wewe utathibitisha kwa macho yako. Juma Lokole. Katika watu ambao wana sifa ya utangazaji huwezi kumweka Juma Lokole. Katika watangazaji mapopular huwezi kumweka Juma Lokole.
Aliajiliwa kwa ajili ya kumwataki Harmonize. Na ndio maana unaona content ya Juma Lokole kila siku lazima amseme Harmonize. Hilo ni kweli, liko wazi. Baba Levo aliajiliwa kwa ajili ya kumwataki Harmonize. Hilo liko wazi. Kila siku Baba Levo mdomoni mwake anamtaja Harmonize. Toka hapo, Baba alikuwa upande wa pili, alitolewa upande wa pili kwa tamaa zake za fisi, akaja huku akaajiliwa kwa ajili ya kumwataki Harmonize. Kwa bahati mbaya yeye amekuwa na gundu, eti baba amekuwa na damu mbaya, na hii gundu na damu mbaya anapigwa na laana.
Du.
Hii laana, hey, baba fanya vyote usimtukane mama yako, usimtukane baba yako, usimtukane mzazi mlezi hata siku moja. Mlezi wako usimtukane. Una ruksa ya kumsemea ukweli, kusema ukweli kwamba mlezi wangu, lakini usimkashifu mlezi wako, na usiseme mabaya mazuri ukaacha kuyahesabu. Laana inayomtafuna H Baba mpaka anakosa upendo WCB Usafini ni laana ya kumsema mtu aliyemsaidia kumtoa mavumbini huko kumleta mjini, yeye anaanza kumshambulia. Haiwezi kuisha mpaka unakufa.
Laana nani?
Si Harmonize. Sasa H Baba, hii laana yote unafikiri ni ya nani? Si Harmonize. Hii ni laana ya Harmonize. Ngoja nikwambie Mr. Mamen, wewe ukinisaidia Mr. Pimbi, mimi si nimefika hapa. Aliyenisaidia mimi kufika hapa anajulikana ni Pastor Myamba. Siwezi nikasimama front hata siku moja nikasema Pastor Myamba alinidhulumu, Pastor Myamba siwezi, over my dead body. Sababu hapa nilipofika ni jitihada zake na nguvu zake. Nilikuwa huko kijijini Kigoma, huko vijijini. Yeye ndo amenitoa Kigoma vijijini kanileta hapa. Naanzaje kumkashifu mtu aliyenitoa vijijini kunileta hapa? Sasa laana inayomtafuna hichi baba ndio hiyo. Alikuwepo mjini ni kweli, hatukatai, lakini baadaye mambo yakabuma, hali ikawa mbaya, njaa ikamchapa, akashindwa kulea familia, akaenda Mwanza akawa mvuvi. H Baba alikuwa mvuvi, wanasema sio dalali, sio H Baba alikuwa mvuvi. Aliyemtoa kwenye hali ya uvuvi na mtumbu ni Harmonize. Anamsema vibaya, ile ni laana inamtafuna kule aliko kwenyewe. WCB wamemtenga, yaani yupo kama mtoto yatima vile.
Baba akasema kile kipindi ambacho Harmonize alisemaga kuna party sijui machaa wote waende, H Baba alienda lakini hakufunguliwa geti nisikie.
Sasa hata wewe unamfungulia nani geti? Bora umfungulie geti Baba Levo ambaye hajawahi kuwa timu Konde. Unaweza kumfungulia geti. Unamfungulia geti mtu ambaye, mtoto ambaye alisaliti familia alafu anataka kurudi, wewe unarudisha mtoto wa namna hiyo. Unamwacha kwanza dunia imchape kwanza, ndio unarudisha. Chapa kwanza upigwe na fimbo ya dunia afu ndo saizi H Baba anapigwa na fimbo ya dunia. Fimbo ya dunia ndio inamtandika. Sasa tunarudi kwenye pointi yetu ya msingi. Make huyu ameshapotea, asitushughulishe. Hayupo mjini tena. Nimemwona ana video zina trend huko Mwanza. Yuko kama mkulima vile. Mwacha aende huko huko vijijini. Tutoke hapo sasa. Tunarudi sasa kwenye mainstream yetu. Kwa hiyo ukiangalia Wasafi sasa hivi wote wanamzungumzia Harmonize. Baada ya kutoka Mtwara, walienda kuna mkoa kama sio Sumbawanga, something like that. Baba Levo akaimba wimbo kwamba sijui na nini na nini, msamehe na Harmonize, unakumbuka kwenye Wasafi Festival. Hiyo haitoshi. Juzi Dodoma Diamond kamwimba Harmonize tena, bora kutaja Harmonize, kataja Makonde kwa msisitizo.
Labda kuepusha kumtaja.
Kuepusha kumtaja bana, anatafuta tension ule kuepusha. Bwana, mbona unatetea vitu vya ajabu bana?
Si alishamtaja tangu kwenye wimbo zamani.
Sasa kwa nini usitaje vile vile inavyotajika? Kwa nini utafute mbwembwe na vidokezo vidokezo? Yaani kwa nini atafute mbwembwe fulani hivi za kuweka? Mbona kwingine hajaweka mbwembwe? Kwingine kote anaimba, hujasikia anaweka kidokezo. Why wanafika kwa Harmonize anaweka kidokezo? Kwa nini anafika kwa Harmonize anaweka mbwembwe? Wewe ujiulize. Angeimba vile vile wala isingekuwa story. Umeelewa? Kwa hiyo Wasafi, Diamond pumzi imekata saizi. Kwa sababu ukiangalia ni uhalisia ambao uko wazi. Mimi nakuhesabia. Nikikosea niambia Mr. Pimbi hapo unakosea. Aliye trend sana mwaka 2023 Msanii aliye trend sana ni Harmonize.
Kwenye lipi?
Vyote. Vyote kuanzia mahusiano sio ya Hamisa Mobetto, sijui kwenye muziki, sijui kwenye nini, ni Harmonize. Amekaa on trending namba 1 kuliko Diamond. Uongo kweli? Diamond amekaa na wimbo huo?
Trending za wimbo hapo nazungumza.
Nani amekaa sana on trending? Diamond na Harmonize. Sasa tunapima sasa, wewe simama, wewe usisimame kwenye upande wangu, usisimame kwenye upande wa, simama wewe. Aliyekaa sana on trending baina ya Baba Levo nani Diamond na Harmonize, nani amekaa sana on trending?
Nafikiri mashabiki watakuja watuambie kwenye comment.
Konde amekaa trending zaidi yake. Haya, Konde ndo ambaye stori zake zimetrend sana kuliko Diamond.